Kwanza tuanze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndo kila kitu, na niwashukuru Gold FM, redio namba 1 kanda ya Ziwa, nani hakuna asiyejua katika hilo.
Yeah. Mm.
Naam.
Mm.
Ushaona?
Mm.
Tunakuja kwenye boxing.
Naam.
Boxing ni mchezo ambao mimi kwanza kwa kanda ya Ziwa mimi namba 1, hiyo moja.
Mm. Yeah.
Shinyanga namba 1, Kahama namba 1.
Mm. Naam.
Nyuma yangu kuna vijana wengi sana ambao wanachipukia, ambao wanategemea kuonekana nyuma yangu.
Mm. Naam.
Na ndio maana mimi nacheza ngumi hapa nilipo.
Mm.
Ingekuwa sio hivyo ningecheza kule ambapo wapo wenzangu sana Morogoro, Dar es Salaam, Tanga.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo nafasi ipo na naweza kufanya.
Yeah.
Lakini kwa sababu nategemea Kahama ndo sehemu ambayo ni bora kwangu mimi na ndo nyumbani, naamua kuchezea ngumi nyumbani.
Mm. Naam.
Umeona?
Mm.
Vijana wengi sana wanakuja jimu kwanza.
Naam.
Wananifuata sana, wanataka ngumi, wanataka ngumi. Na mpaka tunavyoongea hivi sasa kocha muda wote anaingia Jumatatu, kama sio Jumatatu Jumanne.
Mm. Mm. Mm.
Ukija gym pale utanikuta na kocha mpya kazi kazi.
Naam.
Na wanatakiwa kuja mabondia wengine wa sparring, kwa sababu bondia mkubwa kama mimi sasa hivi bondia mkubwa sababu namba 4 Tanzania kwa super lightweight.
Yeah. Mm. Mm.
Sasa mimi siwezi kucheza sparring na mabondia wadogo sababu nahitaji kiwango changu kipande.
Mm. Kiendelee kwenda juu zaidi. Yeah. Mm.
Hapa tumtegemee kumuona Dula akinipa sparring hapa jimu, Mandonga alikuwepo hata juzi, na wakina na Ibra naye atakuja, Ibrahim Klasi ya, na Saidi Bwanga bila shaka hata kwenye fight alikuwepo, ulimuona.
Mm. Basi ya mawe. Mm. Yeah. Mm.
Mimi ni kitendo changu mimi tu yani kifupi nahitaji timu na timu na timu kubwa sana.
Mm.
Kuna mabondia watatoka Shinyanga, kuna wengine wanataka kutoka Mwanza kuja kwa ajili yangu mimi, kwa ajili ya wao kucheza ngumi hapa.
Mm. Mm.
Kifupi bana, mwitikio wa ngumi ni mkubwa sana.
Sasa hivi umekuwa maana yake tofauti na hapo mwanzo wakati tunazungumza.
Yeah.
Sasa mnafanyaje? Mara ya mwisho nilikuwa nazungumza na rais wa mchezo wa ngumi wa riadha, amini wa ridhaa Tanzania. Ukiachilia mbali professional, wewe ni professional tayari, haupo kwenye hilo kundi.
Ndio.
Unafanyaje kuwapa fursa ya kuwaunganisha, pengine hata kutengeneza chama chenu, kwa sababu inaonekana kwamba kuna vyama vya ngumi kutoka mawilayani, mikoani ambao wako kwenye ridhaa kwamba wanacheza ngumi lakini baadaye wanaweza kuhusishwa na taifa. Mnafanyaje kutengeneza chama chenu ili tumtambulike basi?
Yeah.
Mm.
Sisi tuna chama chetu Professional Boxing, TPBRC, Tanzania Professional Boxing, ambacho katibu wake ni George Silas.
Ndio. Yes. Mm. Yeah.
Hata juzi hapa nimetoka kuongea naye.
Mm.
Anatafuta viongozi, wanatakiwa wapatikane viongozi ambao wamekizi vigezo vya kuwa viongozi wa professional boxing.
Mm. Ndio.
Chama kipo kitakuja kuwepo hapa Shinyanga cha boxing kabisa, professional boxing.
Mhm. Ndio.
Hata majaji, marefari hawatakuwa wanatoka huko sana, watatolewa hapa viongozi ambao watakuwa wameteuliwa kwenda kujifunza uongozi, na walimu watatoka kule kuja kuwafundisha namna ya kuendesha boxing.
Mm. Mm. Ngumi. Mm.
Ushaona?
Mm.
Kwa hiyo muda sio mrefu tutakuwa na professional boxing hapa Shinyanga.
Okay. Na kwa maana hiyo sasa mna umoja tayari wa maboksi, unaweza ukawa na watu ambao umewasajili unawatambua kwamba popote alipo huyu ni mcheza ngumi.
Ya Kahama.
Hata ukienda Shinyanga, ukienda Msalala kule, ukija Ushetu, ukienda Ushetu, ukiwa hapa tuseme wilaya nzima labda kule wapi kule Kishapu, Shinyanga vijijini, unakuwa unajua kwamba kuna maboxing kadhaa ambao tuko nao sisi kwenye chama chetu,
Ya, inawezekana
na hao wanajitambulisha maana yake.
wanajitambulisha, lakini pia sio kujitambulisha.
Mm.
Professional boxing, boxer yoyote huwa ni lazima awe na kitambulisho kinachomuonyesha kuwa ni professional.
Ndio. Mm.
Kwa maana hiyo sasa kitakapokuja chama na mabondia akipanda wakaonesha uwezo, ukiwa professional boxing lazima umpige watu wenye uwezo pia.
Mm. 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 Mm.
Watakapocheza watu wakaonekana wana uwezo, watasajiliwa, watapewa leseni kama nilionao mimi.
Mm. Okay.
Wakishapewa leseni watakuwa maprofessional wote. Na nimetoka kumwomba tu juzi mwenye nani, katibu wa TPBRC George Silas amekubali kuleta chama cha ngumi hapa.
Katibu. Eh. Okay. Na tutegemee pengine baada ya muda gani kutakuwa sasa rasmi na chama cha ngumi mkoa wa Shinyanga?
Wanasubiri nicheze fight. Nikishacheza fight hapo hapo wakitasajiliwa na chama cha ngumi, kwa sababu watasafiri wengi, rais lazima aje na pamoja na viongozi wengine.
Okay, natamani kabla tujaenda kwenye mipango yako mipya ambayo uko nayo sasa hivi, moja ya kitu ambacho kimeleta maswali mengi, Na imekuwa pia ni changamoto sana kwa boxers wengi ambao wanacheza ngumi. Baada ya mapambano, ikiisha pambano mnachukua mikanda, lakini kwenye swala la pengine kama ni zawadi au kama ni chochote ambacho mmeahidiwa inakuwa changamoto. Inasadikika kuwa baada ya fight yako yule promoter ambaye alikuwa ameandaa pambano alikuahidi kupata gari, lakini taarifa zilizopo ni kwamba mpaka sasa gari yako haujakabidhiwa. Hili swala likoje?
Ya bana,
Tupe ufafanuzi.
hii sasa ishakuwa ni story ndefu.
Tupe kwa ufupi.
Na niseme tu kiufupi, ndugu yangu ajitahidi tu kulingana na uwezo wake na nafasi ambayo anayo. Unajua ile ni kampuni Mekijoa Company Limited, na mimi na vijana nyuma yangu wengi ambao hata wao wenyewe wanahitaji kuona mafanikio yangu ili waingie kwenye ngumi rasmi. Unajua vijana wadogo wanapoingia kwenye ngumi kuna vitu vingi vinapungua, vibaka nini, wezi, watu wa majambazi nini wanapungua, kwa sababu watu wanakuwa na kazi sasa rasmi. Kwa wanasubiri kuona mafanikio yangu mimi.
Yeah.
Promota wangu hana baya na amejitahidi, amefanya kazi kubwa mpaka muona ukumbini watu zaidi ya 1000.
Yeah.
Simsemi vibaya, ni bosi wangu yani tena wa nguvu Jose. Na ile ni kampuni Mekijoa Company Limited. Da wajichange tu wanavyoweza waweze kulikamilisha hili.
Na kweli kwamba gari haujapata bado.
Bado sijapata kwa kweli.
Okay, mara ya mwisho kufanya mawasiliano nao ili wakupe.
Nilifanya naye mawasiliano mwanzoni, akaniahidi atatoa, lakini mpaka sasa hivi bado hatujaona akileta gari.
Kwani mkataba ama makubaliano yalikuwaje? Ni kufacilitate zoezi ulilolifanya ama mlikuwa na makubaliano kwamba ukimaliza fight ukipata ubingwa kuna chochote ambacho utapata?
Moja kati ya kitu ambacho kimefanya nilipigana kufa kupona, nimekwambia, nimeongea hapa mwanzo, mimi nimeingia, nimepanda ulingoni naumwa mkono.
Ndio.
Mimi nimepigana kufa kupona, yani bora hata nife na hiyo gari imo, kwa sababu ilitangazwa mapema kabisa, alitoa ahadi yake mapema kwamba Issa bana akishinda tu usafiri. Na mimi nikajua bana, hiki ndo nachokitafuta siku zote, shida mkono tu, nitaupasha ulingoni huku kazi naenda. Mimi nimeamsha kweli kweli, watu mliona wenyewe.
Yeah.
Vita vita, jamaa bahati mbaya akakosa pumzi akalala.
Naam.
Ushaona bwana. Sasa nimemaliza usafiri kwa kweli sijauona, lakini Mwenyezi Mungu ampe nguvu ya
Bado hujaupata ili aweze kukamilisha.
Tofauti na gari kulikuwa na kitu kingine cha thamani ambacho ulikuwa unatakiwa kupata tofauti na mkanda.
kampuni yake ikamilishe. Niliahidiwa milioni 1 na Mwangaiki Nkwabi alinipatia milioni 1, nilipata.
Okay, kwa hiyo ulipata. Okay.
Ulipata. Ila gari ndio bado.
Gari ndo bado.
Inakuuma kiasi gani, inakupeni?
Hainiumi kwa sababu mi kazi yangu shehe, mi ujue kioo, na yule ni ndugu yangu na amesha fight sana kwa ajili yangu na ni mtu wangu wa karibu.
Yeah.
Yani hii hainiumi hata kidogo, kwa sababu nahisi alichokitoa ni kikubwa zaidi kuliko hata gari.
Sasa kwenye wakati pambano limemalizika, kulikuwa na vitu vingi vingi vinaongelewa, vinazungumzwa huku na kule, vidogo vidogo sana ambavyo vilikuwa vinaweza, unaweza kusema vinasababisha kuna mambo haendi vizuri kwa rules na mtu ambaye alikuwa anakusimamia. Nakumbuka voice notes zilikuwa zinatembea sana kwamba kuna vitu havijakamilika, mambo hayajaenda sawa, au inawezekana hizi quarrels ndogo ndogo zimemrudisha nyuma.
Aha. Ngoja nitoe maelezo vizuri nieleweke.
Naam.
Ukweli uko hivi, bondia haandai. Watu wengi wanakandaziwa au wanakahama hapa. Sasa unajua mchezo wa ngumi ni mchezo mpya, ujue hawajui. Yani mtu anayeandaa ngumi sio bondia, bondia ni mchezaji. Yani mimi napewa kazi nipigane, na kazi yangu ni kupigana, na sichaguliwi nani nipigane naye. Na moja kati ya vitu muhimu sana sio hela. Mimi napigania nipate box rec, yani mechi yangu ingizwe kwenye rekodi ili nipande renki nikacheze Ulaya.
Kuongeza thamani yako.
Ya, niongeze thamani. Ndo kama hivi mimi namba 4 Tanzania.
Yeah. Tanzania.
Hiki ndo nilikuwa nakitafuta zaidi. Ushaona bwana.
Kwa kwenye uzito wako.
Na siku sio nyingi hapa nyuma mimi nilipata mechi Dubai, ujue. Nilipata mechi Dubai kwa sababu ya rekodi ambayo niliipata baada ya kumpiga yule Mmalawi.
Malawi.
Ushaona? Na yeye alitamani anipige apande.
Yeah.
Bahati mbaya akashindwa. Ushaona bwana. Kifupi ni kwamba walioandaa fight wale hawakujipanga vizuri. Yani Mekijoa Company Limited walikuwa hawaja, yani Sidhani, inawezekana hawakutegemea kama gharama inaweza ikawa kubwa kiasi hicho.
Naam. Kulikuwa na
Au mchezo ungekuwa mkubwa kiasi kile.
Mkubwa kiasi kile, kwa sababu na ugeni pia umo. Ushaona? Lakini yani mimi kama mimi bondia, mimi ni bondia, mimi sina tatizo, mimi ni bondia, mimi nipe kazi, tuweka mechi hata nipe yoyote, awe na rekodi. Mimi kanuni yangu, awe na rekodi kubwa kuliko mimi. Mimi si namba 4, nipe namba 2, namba 3, namba 1, niruke naye, mimi nitacheza naye hata bure, mlipe yeye. Kwa sababu mimi shida yangu nipande lenki ili nikacheze Ulaya.
Okay.
Umeona? Hiyo issue lakini waliimaliza bila shaka.
Hizo issue maana zilikuwa nyingi nyingi kidogo.
Zile issue walizimaliza kitu bila shaka. Walizimaliza, ndo maana hazisikiki tena kwa sasa.
Inawezekana hizo manake moja watu walikuwa na push kuhakikisha yanakwisha ilikuwa ni wewe, kutokana na kwamba yanaweza kukuharibia, na pengine inawezekana zimemrudisha nyuma mdhamini kuonesha kwamba unapambania watu walikuwa wanakuzunguka.
Yeah. Yaani unajua nini? Yaani wewe mfano unajenga nyumba alafu mlaumu fundi, hilo tatizo. Yaani wewe unatakiwa ujilaumu wewe kwa nini hukujiandaa kukamilisha kazi. Lakini mi kazi yangu nilifanya ipasavyo. Yaani kazi yangu mimi ilianzia pale nilipopanda ulingoni na kuwakilisha kanda na taifa. Unajua wimbo wa taifa uliimbwa pale, uliona.
Ulipigwa.
Mimi nilipigana nikashinda. Jamani, watu wote muelewe.
Naam.
Mimi ni bondia. Mimi naombeni kazi nicheze ili na mimi nisogee.
Kwa unamaanisha kwamba kwenye hilo wewe hupaswi kulaumiwa kwa lolote.
Sihusiki kabisa hata kidogo. Sihusiki hata kidogo, hata seruthi. Kwa sababu mimi kazi yangu labda nimshawishi tu mdhamini aweke fight tupigane na yeye, anatangaza biashara yake pia.
Lakini kulikuwa na mabondia ambao walikuwa ni walilalamikiwa kwamba hawakuwa na kiwango kizuri.
Issa,
Kwenye uandaaji wa mabondia ulihusishwa pia?
Kifupi ni kwamba bondia hawezi kumwandaa bondia. Mimi nilipangwa nicheze na bondia kutoka Malawi. Ushaona? Tulitoka hapa tuliposainia, kila mmoja aliona. Sisi tulisainia Dar es Salaam mbele ya chama cha ngumi TPBRC.
Nani alikuwa mwenye pambano?
Ushaona? Ila issue
Nani alikuwa mwenye pambano?
amekijua Company Limited.
Ndio alikuwa mwenye pambano.
Yeah.
Aliyekuwa anasimamia ni chama cha ngumi.
Chama cha ngumi ndo wako chini.
Ndio wasimamizi kwenye ile
Lakini kuna issue moja ilitokea. Niseme tu ukweli. Unajua mimi ni mkweli, napenda kuambia Watanzania ukweli wajue. Kuna issue ilitokea kwa Mandonga. Akatokea bondia akacheza vitu vya vieleweki. Ushaona?
Makida.
Ya ile ndio ilileta shida zaidi. Mandonga alipokuwa anatoka Dar, alipofika Dar es Salaam, kwanza alikuwa acheze na bondia mwingine. Alipofika Dar, nani alipofika wapi Singida, alipiga simu akasema, sasa bwana, mimi nimefika hapa Singida, niko na bondia ambao nilitakiwa kucheza naye, ila bondia amefiwa na mama yake mzazi, tunafanyaje? Na huyu bondia hawezi kucheza akiwa na msiba wa mama yake. Alikuwa anaitwa Musa Omari kama unakumbuka.
Yeah.
Bondia alichokifanya, alipanda gari akaondoka. Sasa alivyoondoka Mandonga ilibidi atafute bondia mle hapo Singida, ili mradi tu bondia yeye ndo alitafuta, kinyume na chama cha ngumi.
Okay.
Ushaona, hawakujua wala hawakuwashirikisha.
Kwa maana yake ilipigwa ndondo pale kwa kifupi.
Akawaleta tu ili mradi acheze Watanzania waone. Na ndo maana alivyovicheza kiukweli havieleweki. Na pale mimi nilikuwa na kibarua, mimi nilikuwa naumwa, naambiwa ni uteme mzigo, na mimi mzigo kuutema siwezi, hamna namna. Inabidi nipigane na alipopigana Mandonga. Kwa hiyo mimi nilipigana sehemu mbili. Nilipigana fight yangu, nikapigana na fight ya Mandonga. Ila kama ningekuwa sijatekuka mkono siku ya 4 kabla ya pambano, yule alikuwa anakula KO hata raundi ya pili. Wewe nakuhakikishia.
Issa, mimi nafikiri niwawakilishe mashabiki zako wengi sana. Nimeshuhudia fighting zako 4 kama si 3. Fight ya mwisho ambayo ilikuwa ni ngumu sana ilikuwa ni dhidi, ilikuwa ni Limbani Chikapa kule Zakaria, si ndio?
Yeah. No, nani uwanja wa Taifa.
Yule ni Limbani Chikapa, yule alikuwa Kamnyonyo, si ndio?
Yeah, ile alikuwa.
Zakaria alikuwa Kamnyonya, uwanja wa Taifa kwa Limbani.
Wa Zakaria alikuwa Kamunyonyo.
Yeah.
Ulishinda kule lakini bado kukawa na doubt kwenye ushindi wako. Lakini pia dhidi ya Limbani Chikapa na penyewe ulishinda lakini bado kukawa na doubt. Maswali ya watu wengi ikawa ni vipi siku Issa Champion akitoka nje ya mji wa Kahama, yani kwa maana ya kwenda kupigana fighting za ugenini, mfano kaenda Malawi, Ama ukaenda Zimbabwe ama ukaenda South Africa kama ambavyo tumeona mabondia wengine wamekuwa wakitoka nje. Itakuwa hili wewe umekaa na kuona namna gani ambavyo unaweza ukalifanya, kwa maana ya kufanya mazoezi zaidi, kwa sababu kuna vitu imeonekana bado huna kama pumzi, ni changamoto. Unapokwenda ugenini kuna vitu vingi sana, ikiwemo unajua mwenzio anakuwa na yeye home advantage. Ni namna gani hivi vitu umevisikia, lakini kwa namna gani ambavyo unavifanyia marekebisho kuhakikisha unakuwa bora zaidi?
Yani naweza nikazungumza jambo moja. Kama kungekuwa kuna uwezekano wa kuwapa mashabiki kazi au mtu yoyote ambaye anahitaji mimi aniwekee fight yoyote na mtu anayemtaka yoyote, mimi niko tayari ili niwazipitishie. Au kama kuna yoyote kama hii ambaye anaweza kuwa ana rekodi nzuri, ushaona, au hata kama anamzidi rekodi anilipe tu, nilipo tu mimi vizuri ninavyotaka mimi. Bro, mimi nipeni kazi. Mimi kazi yangu ngumi, nimeingia kwa ajili ya kupigana, kitaeleweka pale ulingoni.
Sawa. Sasa
Nataka niwazipitishie kuwa mimi niko fit. Mimi unajua kila bondia ana utaratibu wake. Hata Diamond kuna sehemu zingine apigi show.
Yeah.
Unaelewa? Kwa sababu wote tunapigana ngumi ili baadaye tuwe na maisha mazuri. Ngumi ni biashara.
Yeah.
Unanielewa vizuri? Mimi nikilipwa vizuri na bondi na promoter, tacheza ngumi anavyotaka yeye. Kwanza utambue, mimi ngumi nimeanzia Dar es Salaam. Nimepigana pale Manyara pa Kitandale. Nilidraw fight hii.
Moja.
Fight ya pili uliiona nilivyompiga mtu KO round ya pili pale Morogoro, uwanja Uhuru. Ushaona?
Yeah.
Fight ya tatu nimecheza uwanja wa Taifa nikampiga left hook mtu akalala. Ushaona? Fight ya nne nimempiga mtu pale Nyakato. Ushaona? Fight ya tano Malex.
Marex.
Watu mliona. Fight ya tano nimempiga mtu
Pale Zakaria. Ya sita ndio hapa uwanja wa Taifa.
bana bro, ya sita ndio hapo uwanja wa Taifa. Kaka, maneno yapo. Mwanamichezo yoyote ukiyasikiliza maneno huwezi kusonga mbele. Mi napigana ngumi kwa faida na nahitaji nipigane ngumi kwa faida, kwa sababu kuna watu mimi nawatetea kule nyuma yangu ujue. Hapa kanda ya Ziwa hakuna professional. Hata Mwanza nenda kaulize, hautokikuta chama cha ngumi Mwanza jiji lile. Mimi nahitaji Kahama iwe kama Morogoro. Mimi nahitaji na napigana na unaona, angalia nakozi, naona nakozi, mimi naumia.
Matamanio yako. Yeah.
Mimi sihitaji kubebwa na mtu yoyote. Mimi nahitaji nicheze fight watu waelewe Issa kacheza ngumi. Ushaelewa bwana?
Una management?
Management sina.
Okay. Kwa mtu akitaka kuzungumza biashara na wewe ni wewe mwenyewe
Unajisimamia.
Da, I say management sina. Na nahitaji kuwa nayo lakini ila sijapata watu sahihi wa kuwa na mimi.
Okay.
Yaani sijapata management sahihi ya kushirikiana na mimi katika kazi, kwa sababu wengi wao wageni. Labda awe mgeni ametoka mbali aje ndo akubali kunimanage mimi nikae naye.
Okay.
Mwisho wa siku ndo kama hii, unacheza ngumi, unapewa ahadi na nini na nini, lakini ahadi zinakuwa hazitimii.
Au unalaumiwa wewe kwa sababu uko front.
Hivi kwa
Anayekulaumu tu mwenyewe hajui ngumi wala hajui sheria yote ya ngumi. Pale kuna majaji wageni, kuna marefali wageni, hakuna mtu yote anayejua kuhusu ngumi. Kwa hiyo shabiki au ana ya kwake na mchezaji ana ya kwake na majaji wanaamua walichokiona. Ndio maana fight inaingizwa box lake.
Okay.
Ingia box lake, box lake ni dunia, si unaelewa?
Yeah.
Yeah, of course.
Ingia box lake uone kama fight haipo box lake. Mandonga salicheza ovyo, angalia kama fight yake iliingia box lake.
Yeah. Haikuwemo. Way forward ni nini sasa? Sasa hivi
Kwanza kabla ya hapo, mabondia wanadhulumiwa sana. Huyo kauli umeanza kuiona kwa wewe kama bondia, kwa sababu kelele nyingi sana.
Ya, wanadhulumiwa. Asante, wanadhulumiwa sana. Kifupi ni hivi, fight zinachezwa kwenye Azam, lakini mwisho wa siku mabondia wanadhulumiwa.
NTV.
Mpaka imebidi chama cha ngumi waingilie. Wakasema kabla fight haijachezwa, hela zote zitumwe kwenye chama cha ngumi, akaunti ya TPBRC, ili TPBRC iwalipe mabondia wake, kwa sababu mapromota amekuwa ni matapeli.
mapema kabla ya fight,
Unanipata vizuri?
kwamba mtu anaahidi hana mtaji, anategemea apate gate collection.
Bondia kwa mfano kama Saidi Bwanga. So mfahamu Saidi Bwanga?
Yeah.
Anacheza ngumi vizuri. Unamfahamu Dullah Mbabe? Unamfahamu Hassan Mwakinyo? Hao mabondia unavyowaona kwenye TV na uhalisia wa maisha yao ni tofauti bro. Kama unataka fuatilia utajua.
Sasa mimi mnataka jina kubwa, Issa anashinda na zurula kwa miguu kama mnavyosema.
Alafu huna chochote.
Sasa ya nini?
Bora ubaki zako gym, utrain watu.
Niwe mwalimu wa mazoezi ya viungo tu. Ngumi niachane nazo kwa sababu sio biashara.
Nimekuelewa sana Issa. Okay, nimekuelewa Issa. Sasa nini mkakati hapo?
Unajua hii redio bwana ni hatari sana. Inajua sio utani. Japo ilichelewa kunifikisha tena hapa, lakini bora sana. Sio utani. Hii na mimi naipa namba 1 kanda ya Ziwa.
Naam.
Hii redio yetu bwana Gold FM inatujali. Ushaona?
Yeah.
Bana, ngojeni niwaambieni kitu. Unamfahamu mwenyekiti wa mkoa wa Shinyanga CCM?
Chama Bwana Mabala Mlolwa comrade.
Mabara Mlolwa.
Diwani wa kata ya Chona.
Yule mzee ndo muandaaji wa pambano linalofuata.
Ah, okay.
Ndio.
Pambano linalofuata lilipangwa lichezwe Pasaka.
Pasaka hii inayokuja.
Pasaka hii inayokuja. Nikakaa unajua fight kuna bondia namba 2 South Africa yule anaitwa nani huyu, anaitwa
Kwenye uzito wako.
kwenye uzito wangu kuna huyu bondia anaitwa nani?
Tutamtafuta
Tutamtafuta. Huyu bondia nilikuwa nicheze naye.
Ikawaje?
Mechi fight iliyopita nilikuwa nicheze naye badala ya Limbani Chikapa.
Badala ya huyu sasa.
Ile mechi fight iliyopita.
Ile fight iliyopita. Huyu bondia bwana akawa ameahirisha. Unajua tatizo letu sisi Bongo, alilipwa ofa, alitangaza ofa yake, wakaitaja ofa yake, wabongo wakamwambia unaenda kucheza na mtu mkubwa, bondia ambaye anakaa kwenye mkoa, madini nini, akaukataa, akautema mzigo, akasema hapana, aongezewe hela, akataka $10,000.
Aongezewe hela.
Walikuwa wanampa $5,000 TPBRC huko. Basi wakaachana naye, ndo hata huyu Limbani Chikapa amechukuliwa kama wiki 3 tu ndo akaanza kutangazwa. Ushaona? Sasa Mabara Mlolwa mwenyekiti, mtu mashine chuma ile, anakwambiaje?
Chuma kile.
Mimi pamoja na wabunge wangu hapa Shinyanga, hii mechi tunaiweka kwa vyovyote. Kahama akasema hili si tunaliweza, tunakuletea huyu mtu, tunataka tuone Issa unaweza kweli. Mimi nikamwambia hamna baya, nipeni kambi nzuri kiwake, mtapenda. Mimi siogopi bondia. Ndio maana nawaambie ni jamani, hata leo hii mimi siogopi bondia yoyote. Yaani labda kama mnafikiri uongo, leteni mkataba, mimi hata na Mwakinyo leo mniwekee pale, nipeni miezi yangu hii
Mitatu jiandae.
Mitatu ya kujifua.
nijiandae, alafu nipande naye ulingoni uone kama hatari.
Pambano hili linachezwa lini?
Hii fight ilikuwa ichezwe tarehe Pasaka. Lakini Waislamu, mabondia wengi Waislamu, tutakuwa tuko kwa Ramadhani kwenye mfungo.
Mfungo.
Kwa hiyo fight wao wanaipeleka mbele kidogo.
Okay.
Kwa hiyo tuitegemee kuiona Idi. Sina uhakika sana, lakini uhakika sana mnaweza mkaupata kwao wenyewe waandaaji.
Kwamba lazima mzigo upigwe kabla mwezi wa
Tunatafuta.
Lakini mimi mara mwisho nilipigiwa simu na kiongozi huyu mwenyekiti Mabara Mlolwa, akanambia Issa, fanya mazoezi, hatutaki aibu.
5.
Na usitoshe siku nampiga yule Kamnyonya. Yaani mimi hata sijui dauti za watu zinakuwaje.
Hivi
Yaani mtu kapigwa akakaa.
Asema kilichotokea mimi ambacho nimejifunza katika kuliclear tu hilo. Kama waandaaji ni wengine sio wewe. Basi inawezekana hawafanyi sana nini tusema ile. Hawafanyi sana upembuzi yakinifu wa kutafuta pengine. Of course Kamnyonya sio mbaya. Na sijui siku hiyo ilikuwaje, sio mbaya sana. Inawezekana labda ni kilo kwa sababu mara ya mwisho maneno ya chini chini ilionekana kama mlizidiana uzito, mkawa fight kama ikalazimishwa, ndio maana ulivyomkunguta moja tu.
Tulizidiana kilo, lakini akakaa.